Unatazama Kyela Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
We mjinga ndo nifanya mimi mapenzi niachukie. We fala ungekuwa na uwezo wala ningeteketea. Yule binti nikawa naye, kutokana na tabia zake nikamwamini, nikamsomesha, akasoma mpaka akamaliza elimu yake. Wakati tukiwa kwenye mahusiano, mwenzangu alipata maradhi, aliumwa sana. Nikahangaika naye huku na huku, kila aina ya hospitali tukakwenda kwa ajili ya kumtibia, lakini hali bado ikawa si hali. Kumbuka hapo tayari tumeshakuwa na mtoto mmoja
Ambaye mlimpata mkiwa kwenye mahusiano.
Mahusiano hayo, tayari tuna mtoto mmoja. Alafu kumbuka hapo tayari mimi nilikuwa nimesha staafu. Kwa hiyo kutokana na misukosuko yote inatokea, kumsomesha yeye, maradhi na vitu vingine, unajua pesa inatumika sana. Kwa hiyo kanilazimu mpaka nianze kuuza baadhi ya vitu vyangu. Mimi nilikuwa na nyumba 4, nikauza nyumba zangu 3, nikabaki na nyumba moja, kwa sababu gharama tayari zilikuwa kubwa za kumhudumia yeye na gharama za pale nyumbani na vitu kama hivyo. Ile haikuniumiza sana kwa sababu nilikuwa nafanya kwa mtu ambaye ninayempenda. Sasa nilipoona ile hali inaendelea, yule pale alipo anaugua, lazima anatakiwa awepo mtu wa kumwangalia. Na mimi ingawa nimestaafu, lakini siwezi kukaa nyumbani moja kwa moja. Lazima niwe angalau nahangaika huku na huku kwa ajili ya kujipatia angalau hata kidogo kitu. Nikaona sasa hapa hakuna kitu chochote kitachoendelea hapa, inabidi nishauriane na huyu binti kama inawezekana arudi nyumbani kwao kwanza.
Arudi mkoani.
Ili apate uangalizi. Basi tulivyoshauriana naye, na yeye kwa kweli tulielewana, hakuwa mbishi, tulielewana vizuri tu. Kusema kweli ni afadhali niende nyumbani kwa sababu hali ya hapa, we uniangalie na we unatoka unarudi unatoka, hapana, itakuwa ngumu. Kwa hiyo tukakubaliana hilo, yule binti nikamsafirisha mpaka nyumbani kwao mkoani. Alivyofika kule tukawa tunawasiliana, nikawa ninajua hali yake inavyoendelea, kinachotakiwa nilikuwa nakipeleka, nilikuwa napambana kadri ya uwezo wangu, kile kinachotakiwa kule nakipeleka. Sasa Matumizi.
Matumizi.
Sasa kwa kweli kulianza kutokea dalili fulani ambazo nilikuwa kila nikiziangalia na kuzifikiria naona mbona kama mambo yamebadilika hivi. Maanake nilikuwa kila nikipiga simu mapokeo hayakuwa sahihi hata kidogo. Wakati mwingine naweza nikapiga simu isipokelewe, alafu nikakaa nisitafutwe hata masaa mawili matatu, kitu ambacho huko nyuma kilikuwa hakipo. Nasema kuna nini? Nikaanza kupata hofu kidogo. Ile hali ikawa inaendelea, nikipiga simu mara zipokelewe, wakati mwingine hata kwenye majibu ya simu napokuwa nawauliza kitu yanakuwa hayaniridhishi sana. Kaona hapa kuna nini? Nikaona sasa kwa nini niendelee kukaa na kitendawili? Nikasema hapana, usi mwenzangu ameenda nyumbani kwao kwa ajili ya kuugua, basi ngoja mimi nimfuate. Nikafunga safari mimi mpaka nyumbani kwao. Kwanza wakati nafika tu pale nyumbani kwao, yale mapokeo yakaanza kunitisha kidogo. Yaani kuna kuwa hakuna ule uchangamfu ule wa kwamba kuna mgeni amekuja, na nilitegemea kwamba Kutokana na jinsi tulivyokuwa tunaishi na binti yao na binti mwenyewe, yani mapokeo yatakuwa nitayaona makubwa,
Utapokelewa vizuri ukweni.
Ukweni. Lakini sicho kilichotokea.
Mambo yalikuwa tofauti.
Mambo yalikuwa tofauti kabisa mwanangu. Huwa sipendi sana kuikumbuka histori, narudia kusema, lakini kwa sababu umeniuliza mwanangu, inabidi nikwambie.
Pole sana.
Basi nikakaribishwa hivyo hivyo pale, nikakaa. Sasa wakati tunazungumza hili na lile, nikaona kuna bwana mmoja hivi akaingia pale. Akaingia pale akasalimia, nikaona kabisa yule jinsi alivyoitikiwa tofauti nilivyoitikiwa mimi. Alafu akaenda moja kwa moja, mtoto alikuwa yuko pembeni pale, akaenda akamnyanyua ule mtoto akamkumbatia, wakawa wanaendelea kusalimiana huku akiwa amembeba ule mtoto.
Ambaye ni mtoto ambao unaamini wa kwako wewe.
Ndio wa kwangu mimi. Nikamuuliza ule binti, bwana huyu ni nani? Akasema sasa wewe unataka kujua nini? Wewe fuata kilichokuleta, hayo mambo mengine yaache, wewe utawajua ndugu wote. Nikamwambia ndio maana nimeuliza. Basi mimi kulingana na hali niliyoiona pale, likanijia wazo kichwani, nikasema hata huyu binti pamoja hajaimarika vizuri, lakini napaswa nirudi naye nyumbani
Dar es Salaam. Baada ya kuona mambo huyaelewi,
na mambo siyaelewi, nikaona hata huyu binti ngoja mimi nirudi naye Dar es Salaam. Basi baada ya kuongea ongea pale, nikamwambia bwana, mimi nashukuru jinsi unavyoendelea, lakini nilikuwa na wazo kwamba mimi nilifikiri kwamba turudi wote pamoja Dar es Salaam. Yule binti alikaa kama sekunde 20 hivi mpaka 30, alikuwa hakulijibu hilo, akakaa kimya. Nikamuuliza tena, umenisikia? Akasema nimekusikia, lakini haiwezekani. Haiwezekani kwa nini? Haiwezekani, mimi siwezi kurudi tena Dar es Salaam. Kwa sababu gani? Nimeamua tu siwezi kurudi Dar es Salaam. Kweli? Basi hapo palipitika mazungumzo mengi kati ya mimi na yeye. Mimi kila ninalofikiria haliingia tu, kwa nini? Basi baada ya kuwa tumebishana sana kuhusu yeye kukataa kurudi huku, nikamwambia basi kama wewe umeshindwa kurudi Dar es Salaam, basi mimi nipatie mtoto wangu nirudi naye. Mwanangu,
nipatie mtoto wangu nirudi naye Dar es Salaam, urudi na mwanao kama yeye ameshindwa kurudi na wewe.
Basi nirudi na mtoto wangu. Jibu lililotoka hapo kwa yule binti, nisikia mwili wangu wote umeingia baridi wote, yani kama vile nimepigwa shoti ya umeme. Nilikosa nguvu kabisa kabisa. Binti akaniuliza, mtoto wako yupi? Kamuuliza, si huyu mtoto wangu? Akamwambia, huna mtoto wewe. Huyo unayemuona aliyombeba ndio baba huyo mtoto. Nikauliza tena, hivi ni masikio yangu hayasikii vizuri au unachoniambia ndo hicho? Hebu rudia tena. Akaniambia ulichokisikia ndio hicho nilichokwambia, na mimi ndio mama wa huyo mtoto. Mtoto huyo sio wa kwako. Huyo unayemuona hapo, narudia tena, ndiye baba wa huyo mtoto.
Nilikosa nguvu kijana wangu, kama ninavyokuambia, nilikosa nguvu, alafu nikafikia kujuta kwa nini nilikwenda kule. Yaani nilifikia mahala kujijutia mwenyewe, yani kujilaumu mwenyewe, kwa nini nilikwenda kule. Kama wewe umeshindwa kurudi Dar es Salaam, basi mimi nipatie mtoto wangu nirudi naye. Mwanangu,
Nipatie mtoto wangu nirudi naye Dar es Salaam, urudi na mwanao kama yeye ameshindwa kurudi na wewe.
Basi nirudi na mtoto wangu. Jibu lililotoka hapo kwa yule binti, nilisikia mwili wangu wote umeingia baridi wote, yani kama vile nimepigwa shoti ya umeme. Nilikosa nguvu kabisa kabisa. Binti akaniuliza, mtoto wako yupi? Kamuuliza, si huyu mtoto wangu? Akamwambia, huna mtoto wewe. Huyo unayemuona aliyombeba ndio baba huyo mtoto. Nikauliza tena, hivi ni masikio yangu hayasikii vizuri au unachoniambia ndo hicho? Hebu rudia tena. Akaniambia, ulichokisikia ndio hicho nilichokwambia, na mimi ndio mama wa huyo mtoto. Mtoto huyo sio wa kwako. Huyo unayemuona hapo, narudia tena, ndiye baba wa huyo mtoto. Nilikosa nguvu kijana wangu, kama ninavyokuambia, nilikosa nguvu, alafu nikafikia kujuta kwa nini nilikwenda kule. Yaani nilifikia mahala kujijutia mwenyewe, yani kujilaumu mwenyewe, kwa nini nilikwenda kule. Nikaa nimetaka kutaka kuongea na ndugu zake, lakini naona kila ninayetaka kuongea naye naona watu wana shughuli nyingi. Baba huyu anaingia huku, anatoka, anaingia huku, anatoka. Nikapata wazo hapa, nikasema hichi ninachoambiwa na huyo binti ni sahihi na ndugu zake wote watakuwa wanajua. Basi mimi sikutaka kufanya chochote, kumbuka niko ugenini. Nilikaa pale kimya mwanangu, kama dakika 25 30 kimya, sikuzungumza kitu. Kwa yule binti ikabidi atoke pale, anyanyuke, akaingia ndani. Wakakaa huko ndani, wakawa wanaongea ongea na ndugu zake, lakini nilikuwa sijui wanaongea kitu gani. Mimi pale kila wazo linaingia, linaingia na kutoka, linaingia na kutoka, nikasema nitafanya nini? Huku niko ugenini na huyu ndio mama huyu mtoto, naye ameshanikatalia, nitafanya nini?
Ushatumia gharama nyingi kumsomesha, ushauza nyumba zako kwa ajili ya kumtibia.
Huyu binti nilimfanyia hichi mpaka alifika mahala kuchangia kwenye umaskini wangu nilionao wa sasa hivi. Yeye ndo amechangia kwa kiasi kikubwa. Alafu leo anakuja kuniambia mambo kama haya. Kwa kweli niliishiwa nguvu kabisa. Ukiniuliza nini kilichofuatia,
Uko tayari kumsamehe?
Yaani kama unavyoona nilivyokuwa nimeimba kwenye ile nyimbo, kwa kweli ndivyo ambavyo sihitaji hata kuiona, sio sura yake, kuisikia harufu yake tu sitaki kuisikia. Kwa sababu na kabisa kabisa, kwa sababu naamini kabisa kwamba kwanza sijui kitu gani kitachonishawishi mpaka niamini kwamba huyu anaweza akawa mtu tena. Maana mimi naamini kabisa kwamba yani kuna wakati mwingine naamini kama ulikuwa ni mzimu tu kabisa kabisa.
Utamani hata asogee tena.
Kabisa kabisa, sitamani kabisa hata kusogea kabisa kabisa.
Utakaribia atakutia umaskini zaidi.
Yaani siwezi kabisa, kwa sababu yeye ndo amenifikisha hapa nilipo.
Alinikuta na maisha yangu, ingawa alikuwa sio mazuri sana, lakini alikuwa maisha ya kawaida. Nilikuwa na nyumba zangu hizo, nilikuwa na usafiri wangu, gari langu la kutembelea, lakini leo nimebaki na kinyumba kimoja ndicho ninachoishi na sina usafiri, napanda madaladala tu. Ndio maisha yangu nilokuwa nayo.
Sasa labda kwa sababu ya umri wake, labda alikuwa mdogo, siku ilikuwa changamoto, labda kwako alikuwepo kwa sababu ya kuhitaji kitu fulani, alihitaji labda kusoma tu, baada ya hapo ana mtu wake wa pembeni ambaye aendelee naye na maisha. Huoni kwamba ulijichanganya kuingia kwenye mahusiano na binti ambaye ni mdogo bado?
Sasa unajua kwenye mahusiano ni ngumu sana kuingia ndani ya nafsi ya mwenzio. Mara nyingi sana kuna vitu ambavyo tunapaswa kuviangalia, vile ambavyo unavyoviona. Huyu akiwa na tabia hii, unaangalia huyu inawezekana akaa hivi. Lakini mwanangu, kuna ndege mmoja anaitwa kanga. Huyo kanga ana tabia ya kuficha sana mayai yake, na ndio binadamu wakati mwingine walivyo. Kuna binadamu wengine wanapenda kuficha sana mambo yao, kuyajua inakuwa shida. Ndivyo kama alivyofanya huyu msichana. Kwa muda tulokaa naye sikuamini kabisa kwamba kitatokea hichi kilichotokea. Sikuamini. Nilimwamini kabisa kwamba huyu atakuwa ni binti wa maisha yangu, lakini kilichotokea sicho kile nilichokuwa nakitegemea.
Umejikanyaga kwa mtoto 2000 mzee.
Sijui, inawezekana kama jinsi vijana mnavyosema, inawezekana kweli hilo unalozungumza, sikatai.
Mtoto alikufanya sponsor.
Kwa kweli wanasema nilikuwa mwezeshaji. Na kweli niliwezesha. Nitafanyaje siwezi?
Na ukamwezesha kweli kweli.
Nitafanyaje bwana? Unajua kila mtu anakuaga na watu wanakuambia kila sehemu. Tuseme, tuchukue mfano gani kwamba ndege mjanja unasa kwenye tundu bovu, ingawa mimi siamini kwamba nilikuwa mjanja. Lakini haya ni matukio tu yaliyonitokea. We mjinga ndo nifanya mimi mapenzi niachukie, we fala ungekuwa na uwezo wala ningeteketea. We mjinga nilivyo sikupendi usinikaribie, we fala ungekuwa na uwezo wala ningeteketea. Kaa mbali nami. Namwambia yani akae kabisa mbali na mimi, yani asinisogelee, hata harufu yake sitaki kuisikia. Sasa hayo ndio alinitonyesha mimi, alinitonyesha ndani ya nafsi yangu. Akasema huyu mtoto kaniimba mimi.
Nyimbo kama umeimbiwa wewe.
Kama mimi. Kwa hiyo ndio maana ukaona mimi pale nikaa nimepoteza kabisa na nani yangu kabisa, nikaa sijielewi kabisa, nacheza sijielewi ninachokifanya. Asubuhi kesho yake baada ya siku mbili unajikuta watu wananitumia zile clip. Nikashangaa sana.
Mtaani kwako wanazungumzaje kuhusiana na hiyo? Pita mtaani, ndugu, watoto wako, mke wako.
Wengi wao wanazungumza kama unavyonihoji wewe. Kwamba mzee, umeviona vitoto vya 2000 eh? Hivyo ndio vitoto vya 2000. Ingawa wakati ule ulikuwa sio 2000. Lakini tayari wanaunganisha kwamba hivyo ndio vitoto vya 2000. Basi mimi nabakia kucheka tu, lakini langu liko moyoni, hakuna anayelijua. Labda sasa hivi wenyewe ndio watafika mahala kujua kwamba kitu gani kilichofika mahala kwa kimemweka mzee kwenye wakati ule anaimba ule wimbo. Kwa nini alikuwa vile? Sasa hivi nafikiri watu ndio watajua. Lakini mimi nadhani tunapaswa kuwa makini sana. Tunapaswa kuwa makini. Lakini yote na yote mimi natakiwa kuwasihi sana wanawake. Unajua mtu anapoamua kujitolea, mimi natakiwa kuwasihi sana wanawake. Unajua mtu anapoamua kujitolea kukusaidia ni vibaya sana malipo yake kwa namna hiyo. Ni kitu kibaya sana, hata Mungu hakipendi. Yaani mtu anapoamua kusaidia wewe, si kwamba hana watu wa kuwasaidia,
lakini malipo yake
malipo yake yakiwa namna hiyo.
Lakini kuna wengine pengine wanataka msaada, hawana watu wa kuwasaidia, kwa hiyo anatumia wewe, hata kama hakupendi, anatumia namna ya yeye kufanikisha jambo lake kupitia wewe.
Ni kweli.
Huoni kama wazee pia kuna muda mwingine kama wanajichanganya kusaidia watu ambao
Hiyo ndio nimekuambia kwamba kujua nafsi ya mtu ni kugumu. Kujua nafsi ya mtu ni kugumu sana mwanangu. Wewe unaangalia yale ambayo unapaswa kuyaangalia, lakini hayo mengine ya ndani huwezi kuyajua, kwa sababu hatuwezi tukasema eti kwamba eti wasichana wote ni wabaya. Wako watu ambao wameoa wasichana na wanaishi nao, wapo, ingawa ukiwatafuta ni wachache sana, lakini wengi wameoa wasichana na wapo. Lakini kuna kundi lingine ambayo hilo kundi inaweza likakutoa hata roho mwanangu. Kabisa kabisa.
Kupitia wimbo wa Diameter Palette ambao umekugusa wewe, una kipi cha kuwashauri vijana la mwisho hili na wazee pia?
Mimi nachotaka kuwashauri vijana, kwanza wanatakiwa wawe makini. Wawe makini sana, kwa sababu sipokuwa makini watu kama mimi, tusipokuwa makini watu kama mimi tutakuwa wengi sana. Yaani watu kama mimi tutakuwa wengi sana tusipokuwa makini. Tunatakiwa tuwe makini sana katika machaguzi yetu, hasa watu ambao tunahitaji kuishi nao. Itakuwa ngumu. Kwa hiyo tukakubaliana hilo, yule binti nikamsafirisha arudi mkoani kwao huko Mbeya. Kwa hiyo yule binti akarudi nyumbani kwao. Alipofika kule tukawa tunawasiliana, nikawa ninajua hali yake inavyoendelea, kinachotakiwa nilikuwa nakipeleka, nilikuwa napambana kadri ya uwezo wangu, kile kinachotakiwa kule nakipeleka. Sasa Matumizi.
matumizi.
Sasa kwa kweli kulianza kutokea dalili fulani ambazo nilikuwa kila nikiziangalia na kuzifikiria naona mbona kama mambo yamebadilika hivi. Maanake nilikuwa kila nikipiga simu mapokeo hayakuwa sahihi hata kidogo. Wakati mwingine naweza nikapiga simu isipokelewe, alafu nikakaa nisitafutwe hata masaa mawili matatu, kitu ambacho huko nyuma kilikuwa hakipo. Nasema kuna nini? Nikaanza kupata hofu kidogo. Ile hali ikawa inaendelea, nikipiga simu mara zipokelewe, wakati mwingine hata kwenye majibu ya simu napokuwa nauliza kitu yanakuwa hayaniridhishi sana. Kaona hapa kuna nini? Nikaona sasa kwa nini niendelee kukaa na kitendawili? Nikasema hapana, usi mwenzangu ameenda nyumbani kwao kwa ajili ya kuugua, basi ngoja mimi nimfuate. Nikafunga safari mimi mpaka nyumbani kwao. Kwanza wakati nafika tu pale nyumbani kwao, yale mapokeo yakaanza kunitisha kidogo. Yaani kuna kuwa hakuna ule uchangamfu ule wa kwamba kuna mgeni amekuja, na nilitegemea kwamba kutokana na jinsi tulivyokuwa tunaishi na binti yao na binti mwenyewe, yani mapokeo yatakuwa nitayaona makubwa,
Utapokelewa vizuri ukweni.
Ukweni. Lakini sicho kilichotokea.
Mambo yalikuwa tofauti.
Mambo yalikuwa tofauti kabisa mwanangu. Huwa sipendi sana kuikumbuka hii story, narudia kusema, lakini kwa sababu umeniuliza mwanangu, inabidi nikwambie.
Pole sana.
Unatazama Kyela Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.